Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Benson Mwanza, na hii leo nataka tu tumshukuru Mwenyezi Mungu, muhimu wa shukrani. Maana mara nyingi sisi huenda mbele zake Mwenyezi Mungu na manunguniko, lakini unapata ya kwamba kuna jambo moja ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yetu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo, maisha yako na panda shuka, kuna changamoto za maisha, kuna mapungufu ya maisha, lakini hiyo si sababu tosha ya kutomshukuru Mungu. Hiyo sio sababu tosha ya kunung'unika. Tuangalie katika Zaburi 107 mstari wa 8 na 9. Inasema hivi: na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Neno la Mungu hapa linatuambia kwamba tumshukuru Bwana kwa fadhili zake. Si eti utaenda mbele za Mungu na shukrani wakati amekutendea 1, 2, 3. Wakati kuna panda shuka, kuna changamoto za maisha, huu unaanza kuwa unanungunika. Lakini hata wakati hajakutendea lolote, wakati na ambapo unahisi kwamba ni kama ako mbali na wewe, wakati Biblia inatuambia kwamba tumshukuru kwa fadhili zake, kwa upendo wake na ambao wa ukomi, ni wa milele na milele, fadhili zake na ambazo ni za milele na milele. Mshukuru kwa sababu hiyo changamoto, kwa sababu umeiona hiyo changamoto na pia unapumua. Yaani inaonyesha wewe ni mwanadamu kamilifu, kwa sababu unahisi kwamba kuna jambo ambalo limepunguka katika maisha yako. Kuna wengine hawajielewi, kuna wengine akili zao sio timamu, kuna wengine wamepungukiwa, lakini bado na wao wanamshukuru Mungu. Na wewe uko na vyote, eti kwa sababu umefungiwa nyumba, eti kwa sababu watoto hawana school fees, eti kwa sababu ndoa iko na changamoto, unakuwa mtu wa kunung'unika. Mungu hataki hilo. Mungu anataka hata tumshukuru tu kwa upendo wake juu ya maisha yetu, kwa fadhili zake juu ya maisha yetu. Na anatuambia pia tumshukuru kwa maajabu yake kwa wanadamu, kumaanisha ni Mungu na ambaye hutenda maajabu katika maisha ya wanadamu. Unapoangalia tu mwanadamu mwenzako, unapojiangalia katika kioo, hiyo ni sababu tosha ya kumwambia Mungu ni asante. Ni sababu tosha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuache kuwa na ile nyoyo na ambayo ni ya kulalamika kila wakati, ya kunung'unika kila wakati, lakini tumshukuru tu. Kama una lolote lile la kumwambia ni asante, mwambie ni asante kwa upendo wake usiokoma. Mwambie ni asante kwa sababu ya maajabu yake juu ya maisha ya wanadamu. Na pia anasema hivi, maana hushibisha nafsi yenye shauku. Ukishamshukuru. Pia unaposoma kwenye hii Zaburi unaelewa kwamba neno la Mungu linatuambia tuingieni malangoni mwake na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ni kama ndio hodi, ndio kubisha kuingia kwake Mwenyezi Mungu. Usipokuwa na shukrani basi hautaingia, kwa sababu moyo wako utakuwa umejawa na manunguniko, kwa sababu moyo wako utakuwa umejawa na lalama, kwa sababu moyo wako hautakuwa unamtambua Mungu. Wakati tunapoanza kunungunika, imani yetu inashuka. Wakati na ambapo tunamshukuru Mungu, imani yetu inainuka. Hata kwa hiyo hali unamshukuru Mungu, ni kuonyesha uko na imani na huyu Mungu kwamba pia atatenda. Na ndio maana yeye hushibisha nafsi yenye shauku. Unapomshukuru tu kwa upendo wake, unapomshukuru tu kwa maajabu juu ya maisha ya wanadamu, yeye anashibisha hiyo nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa anaijaza mema. Wakati mwingine unahisi kwamba uko lonely, wakati mwingine unahisi kana kwamba hii dunia inakuchukia, wakati mwingine unahisi kana kwamba Mungu amekuacha, lakini sinikupe hii siri. So anze tu kumshukuru hata ukiwa katika hiyo hali. Mshukuru kwa sababu ya fadhili zake, mshukuru kwa sababu ya maajabu yake kwa wanadamu, na kisha pale atashibisha nafsi yenye shauku, atashibisha nafsi yenye njaa. Yaani nafsi yenye njaa ataijaza mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemshukuru, kwa sababu amekukaribisha kwa shukrani. Unapomshukuru anakupisha, unaingia uweponi mwake. Na unapokuwa katika uwepo wa Mungu, maisha yako hayatasalia jinsi yalivyokuwa. Sijui katika maisha haya tunayoyaishi, sijui manunguniko yametoka wapi. Kama Wakristo hatustahili kuwa na manunguniko. Kama Wakristo hatustahili kujisumbua kwa lolote lile. Neno la Mungu katika Wafilipi 4 mstari wa 6 inatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ukinungunika, ukilia, ukijisumbua, Pale utaishi katika hiyo hali, lakini usijisumbue kwa neno lolote. Neno ndio linatuagiza vile, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Usiruhusu mdomo wako utoe ile lalama. Usiruhusu mdomo wako utoe mambo na ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Acha mdomo wako utoe kila neno kwa kusali na kuomba. Katika hiyo hali ulio, anza kumshukuru Mungu, anza kusali, anza kuomba pamoja na kumshukuru. Na kisha anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kumaanisha pasipo na kushukuru, hata ufanye nini, Mungu hatakupea sikio. Kwa hivyo shukrani ndio mlango wa kupenya kwake Mwenyezi Mungu. Angalia pale anasema tusijisumbue kwa neno lolote, lakini utapata Wakristo ambao tunajisumbua. Yesu Kristo akawauliza, ukiwa na wasiwasi, ukijisumbua kwa nini utakula nini kesho, utajivisha nini kesho? Yesu anauliza, kitakupa nini? Yaani utajiongezea nini? Hauwezi ukajiongezea hata nywele ya kichwa chako. Actually mimi husema inakupunguza, kwa sababu hiyo nywele utakuwa na kipara kwa sababu ya kushinda ukijishikashika, kwa maana unajisumbua. Lakini Mungu anasema kwa kusali na kuomba, acha haja zenu na zijulikane pamoja na shukrani. Kumaanisha katika hiyo shukrani Mungu anakupisha na anakuruhusu, na unapoingia uweponi mwake basi hakutakuwa na manunguniko. Nikimalizia msikilizaji, pale neno lake Mwenyezi Mungu katika Wakolosai 3:17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwake huyu Yesu Kristo ndo alituokoa, ndiye ametupa hii imani tulio nayo, ndiye mwamba wetu wa wokovu wetu. Kwa hivyo katika yote tutufanyalo tunastahili kufanya kwa utukufu wake Yesu Kristo, na pia tumshukuru Mungu kwa yeye Yesu Kristo, kwa sababu katika shukrani, katika yote utapata kile unachokitaka. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza katika yote tukushukuru, katika yote tusijisumbue na chochote, lakini kwa kusali na kuomba na kushukuru haja zetu na zijulikane kwako. Pia unatuambia tukushukuru kwa fadhili zako, kwa maajabu yako juu ya wanadamu, na pia unatuambia utaishibisha nafsi iliyo na njaa, wewe utaishibisha shauku nafsi iliyo na shauku, na pia utaitendea mema. Ni asante kwa neno lako Baba, tuwezeshe kukushukuru katika kila hali, maana kushukuru ndio mlango wa kuingia uweponi mwako. Baba, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni asante kwa kuchagua hii YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza, na wale ambao ni 485 ambao umesubscribe, Mungu akubariki. Kama unatazama hii video kupitia Instagram, kupitia Facebook, tafadhali na kuomba enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, finya ile bell iko pale kando, na kila wakati ninapoweka video, mahubiri, mafunzo ya neno la Mungu utakuwa unayapata pale. Barikiwa zaidi na kwaheri kwa leo.